Shukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea miradi mingi ya maendeleo kwenye kata yetu ya Chenjele, kuanzia maji, elimu, kilimo, lakini niende mbali, hata maendeleo ya jamii yenyewe imetusaidia kutukopesha Mheshimiwa Waziri Mkuu, vikundi mbalimbali vya vijana na akina mama vimekopeshwa asilimia ile 10. Pale Chimibule kuna vikundi vitatu ambavyo vimekopeshwa mwaka jana kuamka mwaka huu, lakini hata hapa Chenjele kuna vikundi ambavyo vimekopeshwa na Mlimba vipo vikundi ambavyo vimekopeshwa. Sisi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa miradi ya maendeleo yote ambayo tumeletewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunamshukuru sana mama, pamoja na wewe kwa ushirikiano wako mkubwa, tunakuombea kila la heri, kazi njema. Lakini sisi tukwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna deni kubwa sana kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna budi kumpa pongezi zake, sio siri, anaonekana kama ulivyohadithia, sitaki kusumbuka tena hapa. Umezungumza swala la maji, mashule yanaporomoka tu, yanakuja yanajengwa kama uyoga, na hakuna ambalo walipo wananchi wanalijua, hakuna usiojua wananchi hapa, kila kitu kinaonekana, hakuna asiyekuwa na macho anaona, yote yamewezekana, hakuna namna nyingine. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aendelee na Mwenyezi Mungu ampe heri, busara na hekima ya kuongoza nchi hii.
Mama Samia tulienda kumlilia kata yetu, bado shule za sekondari hazitoshi. Maeneo mengine watoto wanatembea muda mrefu, mwendo mrefu, wanaloa na mvua. Tukapata shule nyingine mpya mbili. Shule hizi mbili, ya kwanza inakwenda kujengwa na makuku. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kwe mama kanipa milioni 920. Milioni 470 zinakuja na makuku. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Nunduma, nakushukuru kwa kuanzilisha mchakato wa kupata eneo. Umeniambia kama tayari eneo tumeshalipata. Kweli mimi? Kweli mimi mwanangu? Nunduma oye!